Kwa sababu wakati wenyewe ni huu, nimpishe ndugu yangu Sheikh Ally bin Muhammad Mbwera. Watu wengi nadhani namjua, lakini wasiomjua huyu bwana ni mmoja kwenye mazia ya wanachuoni wa nyakati zetu hizi za sasa. Tumeelewana vizuri? Mimi napenda sana kuyasema hayo. Ni miongoni mwa wanachuoni wanaosaidia umma na wanaofanya kazi ya mtume kwa wakati tuliokuwa nao hivi sasa. Tosheka na hivyo, tosheka na bahati nzuri sana yeye na mimi ni watu wa Kisiju. Karibu kaka, karibu, kae hapa kidogo. Waislamu wa Kichangani wanapenda wageni eh? Kwa hiyo kaa utuambie chochote alichokuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eh? Yani zaima anta shaif, zaima anta aiz, yani fi ai jiha laka an tatabahara fi ai jihatin ma tasha, ana la uratibu lak, yani اتفضل بقى الجلسة هذا أو هذه جلستك دلوقتي، الناس في انتظاركم. الله
صلوا على النبي.
Ama tosha wewe. Nitakupa nauli baadaye. Nikiweka hichi kitabu utasoma, utakuwa una maudhui.
Ya Rabbi, ya Rabbi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i al-Islam wa ma'rifata sahihi al-muamalati wa fasidiha lita'rifi al-halali wal haram, wa ja'ala ma'ala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khuluda fi dari as-salam, wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu dara al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mannanu bin-ni'ami al-jisam. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil-anam. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-bararati al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi yaqumu an-nasu li rabbil anam. Amma ba'd, hadirun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina la kusema kama hivyo mnavyodhania nyinyi, ila tu napenda sana ile faadli dalwaka fi dilai, faadli dalwaka fi dilai. Kuta watu wanachota maji, wana kamba kata zao zile ndoo zile wanatumbukiza, basi na wewe tumbukiza ndoo yako pale kwenye ndoo nyingi za watu wanapochota. Faadli dalwaka fi dilai.
صلوا على النبي.
Ambacho naweza kukisema ni ghibta. Ghibta, tafsiri isiyokuwa sahihi ni wivu, ni waonee wivu. Nimekumbwa na ghibta, hasad, alhasadu almamduhu, ghibta. Katika maeneo kadhaa kukuta kuna alkam alhail kama hii, kukuta mkusanyiko mkubwa kama huu, nini yatadarasuna kitab Allah, tia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa mno. Allah tabaraka wa Ta'ala akulipeni kila lililo la kheri, akukusanyeni siku ya Kiyama pamoja na yule ambaye aliyoteremshiwa kitabu hiki. Bahati iliyopo, yawezekana kati yetu wamo ambao wanadai Surati Yasin wanaijua, washasomeshwa sana huko nyuma tafsiri yake na wanaijua kweli fi'lan, lakini kama utakuja na definition ya tafsiri, nini maana ya neno tafsiri, inakulazimika ukikuta watu wanasomeshana na wewe ukae usome. Na hiyo ndo maudhui yangu, msingoje nyingine. Ehe. Wanaofasiri, wanaoarifisha taarifu ya neno tafsiri nyingi, lakini iliyofupi ni hii. Tafsiri maana yake ni bayanul muradi min kalami llahi ta'ala ala qadri taqati albashariya. Tafsiri maana yake ni bayanul muradi, kufafanua makusudio, min kalami llahi ta'ala, makusudio ya maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Maneno hayo yanafafanuliwa ala qadri taqati albashariya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Ndio maana utakuta kitabu hichi Tafsirul Munir cha Dr. Wahba Mustafa Az-Zuhaili, Msiria huyu, Allah yarhamuhu, Allah amlipe kila la kheri na amuingize peponi, kina volume 16 18.
18, 18,
Anafafanua maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kiasi cha uwezo wake ndani ya volume 18.
hii ya 11.
Wakati huo huo utamkuta Ibn Kathir na yeye kafafanua maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu kadiri ya uwezo wake, kapata volume ngapi? 4. Wakati huo huo unamkuta Jalaluddin Suyuti pamoja na Jalaluddin al-Mahalli, Jalalaini, wao wana volume moja, Bayanul Muradi, kufafanua makusudio min kalami llahi taala, makusudio ya maneno ya Allah tabaraka wa taala, ala qadri taqati albashariya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Inawezekana surati Yasin unaijua tafsiri yake, lakini kwa kiasi chako hujui mwenzio naye Allah amemkadiria vipi kuelewa hiyo Yasini unayoijua wewe. Sikusudii kule kwenye upande ule wa mtu kashapandisha mashetani, ule sio, sikusudii ule. Asomsomeni Yasini mbili, sio ule. Nakusudia Allah anakusudia nini katika neno Yasin wal Qur'ani al-Karim Hakim, au hapa aliposoma leo shekhe, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin fi imamin mubin, fi imamin mubinin. Allah tabaraka wa taala anaandika inna nahnu nuhyi al-mauta, sio wanaktubu ma qaddamu, falyanzur nafsun faltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kila mmoja aangalie nini anatanguliza kwa ajili ya ghadin. Ghadin kwa maana zote mbili, kesho tukiamka na kesho kiyama. Nini unafanya kitakachokusaidia wiki ijayo, kesho, kesho kutwa, lighadin. Lakini pia nini unafanya ili baada ya kufa kwako ukifufuliwa kitakachokukusaidia huko ghadin. Ghadi zote mbili. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu, tunaandika ambayo watu wanayoyatanguliza. Nimesema wanayoyatanguliza, ma qaddamu, wanayoyatanguliza. Adi jiddan, eh? Tunaabir kwa madhi lilmudhari'i, yale ambayo wanayoyatanguliza kwa ajili ya kesho yao, ghadin. Hiyo jambo la kawaida. Inawezekana muda mwingine listihdhari sura, muda mwingine, muda mwingine, muda mwingine, hiyo ni majambo ya kawaida. Kwa hiyo nini tunafanya kwa ajili ya kesho yetu? Ma qaddamu, lakini wa atharahum, Unapoondoka umeacha athari gani duniani? Watu wanakuzungumzaje baada ya kuondoka kwako? Ya mumjui yule yupi yule mumjui, yule kipindi kile alioleta ngoma ya Kibaukata hapa Dar es Salaam, watu wanakukumbuka kwa athari yako hiyo. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, wanaandika pia Mungu athari unayoiacha hapa duniani, ili wakujue. Ndo wana hilo, hawana lingine, utawawia radhi tu. Ili wakujue lazima waarifishane kwa kupitia kile ulichokiacha, athari iliyobaki. Inna nahnu naktub, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kwa hiyo shekhe anakuja kutufafanulia kiasi cha uwezo wake katika sehemu hiyo. Vile unavyojua wewe, ongezea na hiki. Mwanadamu mzuri ni yule ambaye kila siku anaichukua ilmu ya watu wengine anachanganya kwenye ilmu yake, sio anatosheka na kile alichonacho. Na ukitaka kujijua wewe umekaa mkao gani, angalia ulivyokaa wenzio, ndio utajijua mkao niliokaa mimi sio. Wewe unajiongopea uko peke yako uko kwenu bwana, peke yako kitike uko kwenu peke yako. Toka sasa kaangalia na wenzio walivyokaa, utajijua wewe umekaaje na wenzio wamekaaje. Kwa hiyo ni bayanu almuradi min kalami llahi taala ala qadri taqati albashariya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Mwenye uwezo mkubwa katika lugha, tafsiri yake utamkuta anaogelea huko, kila ukikuta aya yeye hapo, sijui failu yuko wapi, mafuulu yuko wapi, sijui nini, humo ndo anamocheza, ndio kiasi chake. Lakini mwanajiografia yeye momote anapita tu, anakusubiri washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alazizi alalim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Anakusubiri hapo ili akwambie mwezi una vituo 28. Kwa hiyo unapita katika vituo vyake hivi, kule kote mbona hukuwa hivyo? Ala qadri taqati albashariya, kiasi changu mimi kikubwa kiko huku, huko kwingine na waachia wengine. Mtu kumkuta mausua hana sehemu asiyoijua, au wanakuwa wachache. Na ukisoma vitabu vya watu vya tafsiri utamgundua huyu, ukisoma tunamjua huyu mwanasheria huyu. Hakukwambia, lakini yale maandiko yake unavyoyakuta yeye humo anafafanua zaidi sheria kuliko anavyofafanua kitu kingine chochote. Wakati ukienda kumsoma Zamakhshari, kabla hajakwambia unajua huyu mwana lugha. Kwa hiyo bayanu almuradi min kalami llahi taala ala qadri taqati albashariya. Tumekuja kufafanua, sio tarjama, tafsiri Tarjama qala, amesema, dhahiri Allahu, Mwenyezi Mungu, hadhiri taala, aliyetukuka, dhahiri. Hii ni tarjama. Tafsiri ni kufafanua hapo Mungu anakusudia nini. Hiyo ndio tafsiri. Bayanu almuradi min kalami llahi taala ala qadri taqati albashariya, kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo tukae tujifunze kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anataka nini kwenye kitabu chake hiki? Lakini mbaya zaidi, tumo ambao kwa bahati toka tulivyofunga msahafu mwezi wa Ramadhani mwaka jana, ndio kwanza tumefungua tena mwezi huu. Hapo katikati hapo sisi na msahafu bu'da al-mashriqaini, kila mmoja yuko kwake. Na hata ule ubishi aliyosema shekhe utapungua ikiwa tunahudhuria kushiriki hizi darasa kadiri ya uwezo wetu wa kibinadamu. Ndio maana nilisema mi napata ghibta, napatwa na wivu. Wenzetu mmekaa kwenye eneo ambalo mmekusanyika mlio wengi, bighadhi nadhari an a'marikum, pamoja na tofauti ya umri wenu, wamo wazee, wamo watu wazima, wamo vijana. Maal asaf sioni watoto. Labda watoto ndo wanakwenda kule, labda alikosema shekhe, nadhani watoto wanakwenda kule, lakini naona vijana, labda kakaangu mimi huyo hapo tu mmoja. Lakini tulio wengi naona mna vijana, kuna watu wazima na kuna wazee. Tusome hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu. Dunia hii sio hivyo. Ule ulimwengu wa kuongopeana ushakwisha, muda wake ushakwisha. Naam, ulihitajika kwa wakati fulani na muda wake tayari umekwisha. Sasa hivi ni ulimwengu wa uhakika wa kila jambo. Jifunze.
Jifunze ili ujue. Ukisha kujua fanya ibada yako kwa kujua, sio wanavyofanyaga watu. Usifanye wanavyofanyaga watu, tufanye kwa kujua. Allah atulipe kila la kheri. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotukusanya katika eneo hili, atukusanye pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama peponi. Allahumma kama jama'tana fi hadhihi albuq'ati almubaraka fajma'na fi jannatika alfirdaus. Allahumma kama jama'tana fi hadhihi albuq'ati almubaraka fajma'na fi jannatika alfirdaus ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Narudisha kipaza sauti kwa yule aliyenipa.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakina wa fakiha lana wa qarabatin lana fi dinina ma alil kutri wa dhakar.